Unajua ukiangalia ama dancers wawili na sana sana ukiwa upcoming dancer unafaa kujua that hakunanga mambo ya kudance mbio mbio, miondoko inafaa kupelekwa polepole, hakuna mahali tunakimbia kwenda. Na hasa wawili kuna time yenye ndasema wote wamekuwa sensation yetu kikudance, but ni kidogo ni kama Flaqo sijui alienda wapi. Na unajua kuna time yenye Flaqo alikuwa anapiga ngama views, anapiga activity. Sasa nimetoka pale kwa account yake, unaona huyu boy ako na 890K followers na the last time yenye alipost video ilikuwa kama one week ago, na hiyo video ni imagine watu 890K followers anapata less than 10K likes, na maanisha watu walishaacha kumulika, like numbers ziko tu pale juu ya kitu alikuwa anafanya kitambo, lakini engagement yake unasikia. So kama alipost 6 days ago, unaweza guess alipost before 6 days ago alikuwa amepost lini, like ana ile consistency na hunger kama kitambo. But ukikuja side nyingine uangalie Diaso, Diaso ako na bidii. Diaso naona ameshinda tu na kama 200 na Flirty, lakini juu Diaso ni mwana ndiye anaingia 700 na ako na bidii, amepost video jana, amepost video juzi, amepost hiyo siku ingine, na siku hizi naona mashauri wanampenda sana. Although kitambo nilikuwa naona mademu wanapenda sana Carlos, lakini wajua mademu sijui anakuangaje. Mademu wanaweza kuacha hata juu mtu mwingine amenunua nguo mpya, lakini achana hiyo, hata sio important. Sasa unasikia ile kitu yenye inafanya Diaso anashinda Flirty Carlos ni ati Flirty Carlos ako na mashughuli mingi apart from music, na muziki ndio tulimjua nayo. Na unacheki saa Flirty Carlos time yenye Diaso ako huko anatengeneza ma dancing styles na ma challenge, unaweza pata hiyo ndio time yenye Flirty Carlos ameenda kwa salon kwenda kuretouch. Sasa unaona hiyo kidogo inakuwa ni ngori. Na kama ni ukweli lazima msanii akuwe na dread, juu unaona Dance General ana dancing na hizo dread zake. Flirty Carlos naye pia lazima dance na dread, lakini Diaso amesema mimi sitaweka dread, acha nipatie boys wangu anaitwa Ramu ni dance, kama lazima kuwe na dread kwa music dance video. Then pia unajua ukiangalia Diaso ako na kitu ingine enye anaweza offer. Like Diaso anaweza kuchekesha apart from akishamaliza kukudansia, sasa unaweza kaa chini aanze kukuchekesha na zile mavitu zenye ufanyanga. But sasa ukikuja hii side ingine ya huyu mzee wetu, apart from kudance pole pole, pengine saa dance pole pole tena mara ya pili, like hakuna kitu ingine yenye anaweza fanya apart from tu hizo ma dance challenges. Na unajua tu ile tuseme ukweli, ukiangalia Flirty Carlos ile tu bila kuhate, huyo boy anajua kudance. Juu mimi nilikuwa napata nangane time fulani huko, kulikuwa na show inaitwa Iwake KTN. So yeye alikuwa ngamanga wale watu walikuwa wanatupanga. Na yeye alikuwa mtu wa kudance kutoka hizo madeo akiwa na boy fulani hapa inaitwa Kevodopa anafanyanga shughuli na commentator siku hizi. So Flirty Carlos kitu unafaa ufanye ni ati hizo mashughuli unafanya zote zinakudistract wewe kutoka kuendelea na brand yako. Achana hizo mashughuli unapiga, mzee ingia kudance, ulikuwa dance kitambo. Mka zile mademu kidance na kale kademu kalikuwa ka trend kila mahali, ule Alia. Mlikuwa mnapiga ngama nini fit hata kama mlikuwa mna dance pole pole, mtu anamaliza kuachia video kesho. But sasa kitu important ni ati wewe urudi kwa shughuli na uanze kudance kidogo kidogo, utafikisha hadi mita. Juu sasa unacheki ulifika mahali ukakwama juu haufanyi kitu yoyote.